Tunamshukuru Jalla wa Ala kwa kutujalia tuko katika siku zilizokuwa muhimu katika maisha yetu, na tunamwomba Allah Jalla wa Ala atudumishe mapenzi ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kufuata sunna na mwendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo katika muda huu tunataka kuzungumzia kitu kinachoitwa al-amana, uaminifu. Habibi al-Hulwin, ma huwa illa awwalu khuluqin min akhlaqi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii uaminifu ni katika tabia ya mwanzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yajib an natahalla bihi, ala wa huwa khuluqul amana. Tabia hiyo lazima sisi tujipambe nayo. Fahamuni, si tabia nyingine isipokuwa tabia ya uaminifu. Waqad dhakartu as-sidqa wal amana ka awwal khulqain min akhlaqi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukweli na uaminifu ndio kama sifa za mwanzo za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na unapotaja ukweli ama unapotaja uaminifu, kuna watu wanasema hii tabia mimi sina. Mwenyewe mtu anaikrashi ndani ya nafsi yake. Kana ma'rufan qabla al-islam bi annahu as-sadiqul amin. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kabla ya Uislamu alikuwa anajulikana as-sadiq. Nini maana as-sadiq? Mkweli, al-amin, kisha mwaminifu. Wama ajmal an yakuna muslim sadiqan aminan, na inapendezaje Muislamu atakayekuwa mkweli kisha mwaminifu. Na hapa kabla siendelea mbele, zile karatasi zimekuja, ziko tayari, lakini zitatoka baada ya darsa insha Allah. Muislamu anapendeza an yakuna muslim sadiqan aminan, awe Muislamu kisha mkweli kisha mwaminifu. Fahuwa sadiq ma Allah jalla wa ala, mwanadamu anapendeza awe mkweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sadiq ma'a an-nas min hawlihi, awe pia mkweli na wale jamii iliyokuwa imemzunguka. Tumsaleni Mtume Muhammad. Fata'alu bina, njoni pamoja na mimi, linataayasha biqulubina wa arwahina ma khuluqil amana, tuishi pamoja na nyoyo zetu na roho zetu katika tabia ya uaminifu. Tutokeni sasa hivi muda huu, nyote hapa nimeshakufanyieni booking ya ndege, watu walikuwa hapa, na tushuke katika sehemu ya Jidda. Tukitoka Jidda tuingie katika mji wa Madina, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukae naye kikao, tumuulize kwa nini aliitwa mkweli mwaminifu. Lakini ningependa katika safari hii watu wasibebe mabegi, bali wabebe nyoyo zao ziwe hadhir insha Allah. Wama huwa an-nabii sallallahu alayhi wasallam alladhi tawalla lillahi azza wa jalla. Mtume Muhammad kalelewa na nani sallallahu alayhi wasallam? Baba kama alikufa yuko ndani ya tumbo lake, mama alikufa na umri miaka 4 na miaka 6, na mtu wake wa karibu ammi yake na jaddi yake kafa na umri miaka 8. Nani alimlea mtume mpaka akawa mwaminifu kisha akawa mkweli? Wakati sisi leo tunawalea watoto wetu wanakuwa kama hivyo tunavyojua. Allah wape hidayah wao na sisi inshallah. Ni wanasema laisa liyatim man faqada al-abawai, yatima sio yule mtu ambaye alokosa baba na mama. Innama liyatim man faqada al-ilmu wal adab, yatima ni yule ambaye alokuwa hataki elimu na hana adabu. Huyu ndo anaitwa yatima. Katika jamii yetu tuna mayatima wangapi? Leo mtoto anafunga ndani ya mwezi wa Ramadhani wazee wake, lakini yeye hafungi Ramadhani. Kisha akiambiwa na mama yake, anamwambia mama, sikiliza, ukifanya mchezo nitakulala. Anamwambia maneno hayo mama yake. Babake anamwambia, wewe unamwambia mke wangu maneno hayo? Anamwambia, wewe sikiliza kibuda, nini utaniambia we dingi, la ungechelewa kidogo mimi kuzaa wewe. Huyu ana baba na ana mama, lakini haya ndio majawabu yanaotoka katika nini? Katika kinywa chake. Niambie, mzee alokuwa si mzee wake atatoka mangapi? Tumuombeni Allah. Mtume aliomulea, aliomfanyia malezi yake, tarbiyatuhu, aliomlea mtume, wa taadibu, Na akamfunza adabu, fakana akmalu nnas, mpaka akawa mkamilifu watu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe mwambie Allah, ya Rabbi, mimi siwezi kumlea mwanangu, na kuomba mlee wewe. Utaona Allah subhanahu wa ta'ala anavolelea watoto wako. Sijui tumeelewana? Kwani wangapi hawajalelewa na baba zao na wakawa na adabu? Kama mtu ambaye anaitwa Muhammad ibn Idrisa ni Shafi'i, amelelewa baba hayuko, akaishi na mama, lakini akawa ni skola mkubwa. Sijui tumefahamiana? Mtu asisikitike kwa kakosa mapenzi ya baba akavunjika moyo. Hapana, Allah yuko mwenye kulea. Sijui tuko pamoja? Na Sayyidina Yusuf alayhi salatu wassalam mpaka kafikia daraja akawa mfalme, hakulelewa na baba, bali alilelewa na Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka akawa anachukia masia, madhambi, zinaa na kila kitu, kwa sababu alilelewa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Rabbi, Rabbi auladana, ya Rabbi walelee watoto wetu. Basi mtume alilelewa hatta fakana akmala nnas, akawa katika watu kamili, wa afdalu nnas, na mbora wa watu, khulqan wa adaban, khuluqan zile tabia zake na adabu zake, hatta shtuhira baina ahli makkata qabla alislam, mpaka likawa jina maarufu kwa watu wa Makka kabla Uislam, bi annahu as-sadiqul amin, kuwa mtume si vinginevyo yeye as-sadiq ni mkweli, al-amini, tena katika ukweli huo umefungamana na uaminifu. Kana ahlu Makka, watu wa Makka walikuwa yaarifuna amanata nabii sallallahu alaihi wasallam, wanaujua uaminifu wa mtume mtukufu wa daraja, rehma na amani ziwe juu yake. Wayuthiquna fihi kulla thiqa, na walikuwa wanamuamini daraja ya mwisho kuwa huyu hawezi kufanya khiana. Na mkiishi na mimi katika darasa hii mtaamini kweli ile thiqa yao kwa mtume ni ya ukweli. Fakullu man kana yamlik, katika mji wa Makka ilifikia hatua kila mtu ambaye alikuwa anamiliki kitu, subhanallah, ajabu kubwa, mtume hayupo tena duniani leo, lakini tabia zake zinatajwa. Hamuoni ajabu? Lakini wewe upo duniani hujulikani kabisa. Na ili utajike katika dunia, fanya kazi aliyoifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si lazima useme hapa, wewe fanya njia yoyote ya kufikisha ujumbe aliofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi na wewe hutoondoka katika dunia isipokuwa utakumbukwa. Basi watu wa Makka, kana yamliku shay'an thaminan, mtu ambaye alikuwa anamiliki kitu cha thamani, yakhafu alaihi, anaogopea asije akadhulumiwa. Kana yuwaddi'uhu amanata inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, walikuwa anaambia bwana, kama unahofia utavunjiwa, chukua kipeleke kwa Muhammad, hakuna atakayevunja. Fakana nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na mtume alikuwa yuhafidh ala kulli alamanati allati indaha, kila anachopewa na yeye alikuwa akihifadhi, mpaka walikuwa wakimtegea wakimpa zile fedha za dhahabu. Na mtume saa nyingine alikuwa na shida, basi wanazitia alama, ili ile alama wakija kuzichukua waangalie zimebadilishwa, wanakuta muda wote waloziweka hela ziko vile vile, haijabadilishwa. Wewe leo chukua mtu tumwambie nikamatie hii, basi atazipijisha biashara, zizungushie, ukija si pesa ile. Na wewe kama uamini, chukua hela ya wale TAKUKURU, omba, kisha baadaye mtafute mtu yoyote wa dini, mtu wa dini si mtu wa kawaida, mpe, mwambie shehe na kuomba niekee, kisha ukija sisi na namba zile ziangalie ni zile, utakuta ziko tofauti. Lakini mtume ukimpa yeye kama mtume, utakuta ile ile na namba ile ile iko pale pale. Yuhafidh ala kulli alamanati allati inda, zote amana alikuwa anazihifadhi, rughma anna ashabaha kanu yakfuruna billah. Kisha yeye baada ya kuwa mtume bado walikuwa wakimpelekea, wanamkanusha, wanampinga, lakini wenye mali zao wanaambia, bwana we, tumekuja tushikie, hatumkubali Allah wala hatukukubali kuwa mtume, lakini tunaukubali ukweli wako.
Swala la Nabi.
Kanu yakfuruna billah, wanamkufuru Allah, baniani mzuri.
Kiatu chake dawa.
Sijasema mimi, nimesema nyinyi. Wayuharibuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na walikuwa wakimpiga vita mtume. Wa ma dhalik, juu ya hayo, kana nabii sallallahu alaihi wasallam yuhafidh ala tilka alamanat, amana hizo hizo anazihifadhi. Wayuraddiduha li ashabiha kamilatan idha talabuha, kisha anawarudishia wenyewe pale ambapo anapozihitajia. Kwa nini siku kama hizi tusimzungumzie Mtume Muhammad? Na mtume sio huu mwezi, tuacheni mambo hayo. Sijui tumeelewana? Mtume kila siku kwenye maisha yetu anatakiwa awe. So tunakusanyika, imefika mfungo sita, tusikhadai Allah subhana. Sijui tumeelewana? Kila hatua, kila saa, kila dakika tunatakiwa katika maisha yetu tuishi na mtume. Isiwe mtume wa msimu. Jamani, tuko pamoja? Mtume asiwe wa nini? Wa msimu. Wengine huja kusali Ramadhani tu. Ramadhani isiwe ya msimu. Ramadhani iko kila siku Jumatatu na Hamisi na zile masiku meupe. Kila siku Ramadhani iko. Sijui tumeelewana? Haya ndo mwanadamu anatakiwa. Haya inakuwa ni manini? Ni siku tu ambazo zinataka sisi kututengeneza, lakini haswa tunatakiwa la'allakum tattaqun, ili tuwe wacha Mungu. Na takwa ndo hii sasa. Sijui tuko pamoja eh? Wa indama ishtadda adha almushrikina bin nabii sallallahu alayhi wa sallam, washirikina wameweka mali zao, lakini walimzidishia kipondo mtume, adhabu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, si yeye wa ashabi na masahaba wake. Wa adhina Allah bilhijra, na hapa ndipo tuliposimamia eh? Allah akampa idhni, hama, gura, ondoka, nenda sehemu nyingine, ila almadina, nenda katika mji wa Madina, mji wa mitende miwili. Alipofika katika safari ya Isra alikutana Khalaini. Mtume akamwambia, unaona huu mji wa mtende, sali hapa, ndio mji ambao utakaoishi, watakunusuru na utakufa na utazikwa hapo na utafanyiwa ziara hapo. Sallallahu alayhi wasallam. Kana inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam amanati li ba'dhi almushrikin. Wakati sasa mtume anataka kufanya hijra, kulikuwa kuna amana nyingi za washirikina, alladhina yuriduna an yaktulu, ambao wao hao ndio wanataka kumkili mtume, kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fama kana min nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam illa an talaba min Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Mtume akamwita Ali sallallahu alaihi wasallam, ya Ali an yanamu makana, akamwambia jambo la kwanza, wewe utalala sehemu yangu. Leo mimi nakuja kuuliwa, kwa hiyo wewe ndio utanini, utauawa. Maana yake pazito. La ilaha illallah. Hapa ni dalili kuwa msiwatukane maswahaba wa mtume, wao walioyafanya sisi hatu. Yule mmoja kijana alikuwa anaswali sala tano asubuhi, anasali kwa jamaa. Gisa waqi, hichi kisa kimetokea na wafikishieni wengine. Ile sala yake ya jamaa alikuwa akisali na sunna. Siku hiyo alivyomaliza salatul atama, sala ya Isha, akamwita shehe wake wa msikiti, imam, akamwambia imam, kwa haya ninayoyafanya mimi kijana, nasali sala tano, khamsu salawat na sunna, daraja yangu siwezi kuwafikia maswahaba. Tumeelewa? Yani anataka afanye nini? Competition yeye na nani? Na masahaba katika kumpenda Mtume Muhammad. Anataka kufanya nini? Mashindano na masahaba, acombine baina yeye na masahaba, nani anampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh akamwambia Imam, insha Allah kesho sala alfajiri nitakupa jawabu lako, kati ya wewe na masahaba nani top. Yule kijana akatoka akasali witri yake akalala. Usiku akamuota Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika zama zetu hizi yuko katika gari amempakia, na kumuota mtume si bidaa wala si shirki. Watu humuota mtume ayana kila wakati kabisa, wako na Mtume Muhammad, wako na mtume, na mtume ukimsalia na roho yake inarudishwa. Mtume mwenyewe katika hadithi sahihi anasema, man raani fil manami faqad raani haqqan, alioniona mimi katika usingizi ameniona kweli. Hata Ummu Salama Katika kabila la Abadila, Abdullah wale wanne, Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn al-Abbas, wako wanne ndio wanaitwa Abadila. Siku moja katika lala usiku, faraa an-nabii sallallahu alaihi wasallam fil manami, akamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika usingizi. Wa fi yadihi qarura, katika mkono wake kuna chupa ya kigae. Qaruratun mamlu'atun min damin, chupa ile imejaa damu, ndani yake kuna udongo. Akamuuliza ya Rasulullah. Kisha Mtume alikuwa na huzuni na amejawa na vumbi katika kichwa chake. Anamuuliza ya Rasulullah, damu ya nani? Akaambia hadha damu al-Husaini wa ashabi, hii damu ya mjukuu wangu Hussein na watu wangu. Damu ya Hussein. Na Mtume alisema alipozaliwa al-Imam al-Husaini alilia na akajua atakufa dhulman wa zuran. Abdullah alivyoamka usingizini, fakana yastakbir, akawa anapiga takbir, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Allahu akbar. Faqala ahlu baitihi khairan ya Abdullah, watu wa nyumbani kwake akaambia iwe khairi Abdullah. Nini? Anasema raaitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fil manam wa fi yadihi qaruran, nimemuona Mtume 1 2 3. Ndio asubuhi yake al-Imam al-Hussein anatoka anatufu katika ile al-Kaaba, kisha anaenda kuzuru kabri ya babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakamsihi, wakamwambia usiende Iraq, wanakwenda kukua. Akasema ameniandikia barua zaidi ya 4000 wananita katika mji ule, nende nikawasaidie mimi mjukuu wa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaambiwa Iraq walimsaliti baba yako, ahlul Iraq ahlul shiqaq wan nifaq, watu wa Iraq ni watu wanafiki sana na wana mambo ya chini chini, usiende. Akasema nitakwenda kwa idhni ya Allah subhana, madama tusaifi fil yadi, wakati upanga uko ndani ya mikono yangu. Hussein ibn Ali ndio akatoka njiani, anatoka akatoka na watu 72 au 80, baadhi ya riwaya ziko tofauti, na watoto wake wote. Akaulizwa, mbona wanachukua watoto wako wa kike, kina Sukaina, kina Zainab, kina nani, kina Ali, Aliul Akbar na Aliul Asghar, kisha Ali Zainul Abidin. Anasema nakwenda ili wakaone baba yao ninavyokwenda kuuliwa leo.
Allahumma salli ala Muhammad.
Njiani wakakutana na bwana mmoja mshairi alikuwa anaitwa Farazdaq. Farazdaq anaulizwa na al-Imam al-Hussein, kaifa tarakta ahlul Iraq, uko nako kwenda umewaacha vipi viongozi wao? Anasema taraktuhum qulubuhum ma'aka walakinna suyufuhum alaik, nimewaacha nyoyo zao hawana shaka Ibn Sibti Rasulillah sallallahu, kwa wewe ni mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hawana shaka kwa wewe ni mjukuu wa Mtume, hawana shaka kwa wewe ni mtoto wa Ali, hawana shaka wewe ni mjukuu wa Khadija, hawana shaka kwa wewe ni mtoto wa Fatima az-Zahra.
Allahumma salli ala Muhammad.
Qulubuhum mak, wanakukubali kuwa wewe uko juu na ilmu ndo mwema uliobakia. Walakinna suyufuhum alaik, lakini panga zao ziko juu ya shingo yako. Unajua maana yake mtu anaweza kukubali kweli, lakini ishtarahumul yazidu bilmal, tayari washanunuliwa.
Allah, swalieni Mtume.
Mmeona mtu huyu jasiri kapata ujasiri wa baba yake. Baba yake anaambiwa leo nakuja kuuawa, na huyu anapewa haya, akasema inshallah nitaenda kama alivyofanya babangu. Ndio alipofika pale, alipowaona watu wamemzunguka wanataka kumuua, sitaki kutoa mambo ya kisa ya Muharram, lakini akawaambia wale watu wake, kuna mmoja ndo amewakilisha Waafrika wote, alikuwa anaitwa George. George yeye alipofika pale, Hussein ibn Ali akasimama usiku akasema, ittaqidhu laila jamalan, usiku huu mnauona ufanyeni kuangamia. Kwa nini? Wanasema innal qauma la yuridukum, hakika wale watu wale mlowaona pale, watu 4000 kwa watu 80. Innal qauma la yuridukum walakinnani yuridunani ana, wale hawataki kukuueni nyinyi, lakini wanataka kuniua mimi. Man arada an yarji'a ila almadina au ila almakka falyaf'al, anayetaka kurudi Madina au Makka usiku huu tokeni mmoja mmoja, mniache mimi peke yangu na wake zangu na watoto wangu. George akaambia la, wakati wa kula tulikula pamoja na wewe, wakati wa kucheka tulicheka pamoja na wewe, wakati wa kila jambo tulikuwa na wewe. Leo nataka kuuawa tukuache wewe. Lan naturukaka wahdaka ya Hussein, Hussein hatokuachi peke yako wewe. Madha naqulu li rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam yawm alqiyama, Nini tutasema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama kwa tumekuacha peke yako? Hussein anasema sijawahi kupata watu wa kweli kama mimi. Watu wengi walipata watu wanafiki, lakini hawa watu walikuwa wa kweli kwangu. Usiku ule akamwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akaambia ya Hussein, baada katika usingizi, baada qalil satakunu indana, baada muda mchache utakuwa pamoja na mimi babu yako Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio yakatokea yalotokea. Kabla hajauliwa Hussein, akaenda kwa dada yake. Alipofika kwa dada yake alikuwa anaitwa Zainab. Zainab akasimama akamtazama Zainab, akamwambia kakaangu, fungua kifua chako. Zainab alikuwa ni mtoto wa Ali radhiallahu anhu. Akafungua kifua chake akamshumu katika kifua, kisha akaelekea kibla akasema nimetekeleza alwadia, ahadi. Hussein akamuuliza nini? Anasema mama aliniambia mwanangu akisimama Karbala na kushumu wewe Zainab kwa niaba yangu mimi, ndio siku anayokufa. Akalia Hussein. Baada ya kulia akawaambia nataka kuvaa nguo. Ndani alikuwa amevaa nguo nzuri, akazivua akavaa nguo mbovu mbovu zilokuwa zimeraruka raru, suruali mbovu, mashati mabovu. Akaulizwa kwa nini unavaa nguo hizo? Anasema hawa watu baada ya kuniua watanidhalilisha mpaka hizi nguo zangu watanivua, na mimi sitaki nikae uchi mbele ya aila yangu. Basi wakati anaondoka Hussein, watoto wadogo wanamshika miguu, wanaambia aina tadhhab ya himana, we himaya yetu unaenda wapi? Aina tadhhab ya rajana, wewe tarajio letu unaenda wapi? Unatuachia nani? Anasema lakumullah, na kuacheni Allah subhana jalla wa ala. Ndo akaenda katika maaraka akauliwa, kapigwa panga zinafika 180 katika mwili wake na mishale. Wakati anakufa alikuwa amevaa pete, kisha kufa. Basi wale watu wakataka zile pete zake zikawa hazitoki, wakamkata vidole ili wachukue pete zake. Zile nguo nzuri alizokuwa amevaa wakang'ang'ania, kila mmoja anavuta avae, wakamwacha na yale manguo parara. Hawajatosheka na hayo, wakachukua farasi, mwili wake wakaufunga na farasi, wakawa wanauzunguka farasi, anatefua katika kifua chake. Mjukuu wa Mtume huyo, hawana shaka ni mjukuu wa Mtume. Hawajatosheka na hayo, wakasema nani atakayekata kichwa chake? Hii si hadithi ya muogo, someni sira ya Kiislamu. Ndio maana ninasema kuna haja kubwa sisi ya kukumbushana haya mambo, kusomeana sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sira ya masahaba, jinsi walivyopigania hii dini na Uislamu. Baada ya hapo, nani anataka kukata kichwa chake? Mmoja akajitokeza. Alipofika pale akatetemeka mikono yake, upanga ukaanguka chini. Bwana mmoja anaitwa Shimri. Shimri akasema mimi nitakata kichwa chake. Ndio akaenda pale akakata kichwa cha Hussein ibn Ali, na huyu ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, raihanatuhu Rasulullah. Mtume anasema atakayempenda Hussein amenipenda mimi, na atakayemchukia Hussein amenichukia mimi. Hadithun sahih, katika madhhabu zote zinakubaliana na haya yaliokuwa yametokea. Baada ya pale wakakichukua kichwa cha Hussein wakakiweka ala rimah, juu ya mikuki, wakawa wanawapitishia watu wa mbele waangalie watoto wake, wake zake wanalia. Familia yake ilivyokuwa inarudi katika mji wa Madina, wakawa wanapiga kelele, wanasema Madina tujaddina la takbalina, mji wa babu yetu usitukubali. Asbahna ka banu Israil, sisi leo tumekuwa kama Banu Israil, tumetoka na wanaume wetu tumerudi wanawake watupu. Yudhabihuna abnaana, waliwaua wanaume wetu wote wakawachinja na akawabakisha wanawake tu. Ndio huyo Ali, huyo Ali. Ile hisia damu yake akamwambia Rasulullah, imdhi ya Rasulullah, mimi niko tayari, nimekutolea fidia wewe ya Rasulullah, mimi ni uwawe. Damu ile ile inafuata kwa watoto, al-irqu dassas, hakika kifupa kinagonga. Na mtu yoyote alokuwa katika familia ya Bwana Mtume ataifanya kazi ya dini bila kuchoka, wala yakhafu laumata laim, kwa sababu tayari ana damu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe ukichoka, yeye hachoki, kwa sababu babu yake hakuchoka mpaka akaota mvi. Akaulizwa, mvi za nini ya Rasulullah na nywele zako nyeusi? Anasema sayyabatni Hudi wa ikhwati, suratu Hudi na dada zake ndio ilontoa mvi. Vipi wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam watachoka? Ali akalala. Ali alivolala, Lam yuhafidh ala tilka alamanat, faqama Ali bi'itai tilka alamanati liashabiha. Mtume akaondoka kwa sababu ya uaminifu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ali usubuhi akaanza kuwapa watu kila mmoja kitu chake kamilatan, tena kiko kamili. Mumetaka kumuoa lakini hayupo, chake ni hiki. Fataajaba nnasa anna nabiyu sallallahu alaihi wasallam, wakashangaa watu sana.